Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upita na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu mtu wangu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu mimi na wewe kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga, nazungumzia mabingwa wa kihistoria, wananchi, watu wenye watu wao sasa hivi rasmi kabisa wanarekebisha kikosi chao kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Nazungumzia klabu bingwa barani Afrika, ligi kuu Tanzania bara pamoja na kombe la FA. Unafahamu mafanikio ambayo aliweza kuyapata Young African msimu wa 2020-21, nazungumzia msimu uliopita. Moja kati ya mafanikio ni kuweza kumaliza katika jedwali la ligi kuu Tanzania bara katika nafasi ya pili, ambayo inamwezesha kuweza kusajili wachezaji hawa kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ambao wanaenda kushiriki, yeye na wekundu wa Msimbazi wakienda kuiwakilisha Tanzania kimataifa. Kwenye kombe la FA unafahamu kwamba aliweza kupoteza pale mkoani Kigoma kwa bao 1-0, lakini moja kati ya mafanikio mengine ni kombe la Mapinduzi, anazungumzia kule Zambia kuweza kumpiga wekundu wa Msimbazi kwenye mikwaju ya penalty. Sasa unafahamu maboresho haya ya usajili ambao ninakwambia usajili wa bei ghali, usajili makini, na unaambiwa ni usajili ambao sio kwa mujibu wa viongozi bali ni maombi ya kocha. Nazungumzia Nasbi Nabi ambaye ameweza kuleta mafanikio yote haya toka alipoweza kuipokea Young African ikiwa inalegalega, sasa hivi imeweza kusimama kidete mpaka kuweza kushuhudia ikaweza kufanya maajabu ambayo imeweza kuyafanya. Sasa rasmi kabisa Yanga imeweza kumtambulisha mshambuliaji hatari kabisa, unaambiwa huyu anakimbia zaidi ya risasi. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya wananchi, na unaambiwa ametoka kule AS Vita. Huyu ni raia halali kabisa wa DRC ya Congo. Unaambiwa kwamba huyu amekuja kama mbadala wa ndugu yake ambaye ametimkia zake kule Morocco. Hapo nazungumzia Tuisila Kisinda. Twende kutizama ubora wa huyu jamaa. Kwanza jina lake kamili anaitwa Junior Moloko. Unafahamu ubora wake, unaambiwa kwamba moja kati ya sifa yake huyu jamaa ana uwezo wa kukaa na mpira, ana uwezo wa kuuficha mpira, kwa hiyo ni ngumu kuweza kupoteza mpira. Pili, ana mbio, unaambiwa kwamba ana kasi kama Tuisila Kisinda alivyokuwa. Pia ana nguvu na sifa kubwa kabisa ambao wameweza kumfanya Young African iweze kumsajili, unaambiwa kwamba ni mfungaji hatari, ni mzee wa kucheka na nyavu. Kwa hiyo ameletwa kwa ajili ya mbadala wa Tuisila Kisinda, na unafahamu ubora wa Tuisila Kisinda ulivyokuwa, moja kati ya vipenzi vya mashabiki wa Young African walivyokuwa wakiweza kumpenda. Kwa hiyo na imani Engineer Hersi ameweza kuleta kile ambacho wananchi walichokuwa wanakitaka. Na yeye pia anazungumzia Junior Moloko ameweza kutoa kauli yake baada ya kuweza kutia saini pale ya kandarasi ya miaka miwili, huku akiweza kusajiliwa kwa dau la shilingi milioni 130 akitokea zake kule IC Vita. Unaambia kwamba anasema kwamba nimekuja kuleta vikombe na imani tutafanya hayo na wachezaji wenzangu. Simba mimi siogopi. Hiyo ni kauli ya Junior Moloko baada ya kuweza kusajiliwa na kuweza kuulizwa na waandishi wa habari anaiona wapi Young African, akasema kwamba amekuja kuleta vikombe na ana imani wataifanya Young African makubwa, yeye na wachezaji wenzake ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho cha Young African. Pia akaulizwa unaifahamu Simba, akasema naifahamu, lakini tegemeeni kwamba siogopi kama mnavyofikiria kwamba eti inatisha na nini, lakini na imani uwanjani tukikutana nitaweza kufanya makubwa. Bana, weka maoni yako kwenye upande wa comment, unaionaje kauli ya Junior Lokosa? Ataweza kuhimili mkiki kama ya Tuisila Kisinda?